Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio anabeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa wanamuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu wanajizuia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala yanayohusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo au baadhi ya miujiza ambayo aliifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa wale ambao walikuwa ni wagonjwa na wale ambao walikuwa wanaumwa na wale ambao walikuwa wamevunjika. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawatemea mate mtu ambaye mkono wake umevunjika, anaurudisha, anautemea mate, mkono unaungana. Au mtu ambaye ana maumivu, ana jeraha, anamtemea mate Mtume sallallahu alaihi wasallama sehemu ya jeraha, maumivu yanakwisha. Hii ikawa ni moja miongoni mwa miujiza ambayo aliifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Leo insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea kukumbushana vile vile kuhusiana na miujiza ambayo aliifanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika kuomba dua. Ndugu zangu katika imani, katika miujiza ambayo aliifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kama tulivyokumbushana katika vipindi vilivyotangulia kwamba miujiza ipo aina tofauti tofauti. Kuna miujiza ambayo kama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia ilikuwa ni kutoa maji katika maji yanatoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ima maji yanatoka katika vidole moja kwa moja, au anaweka Mtume sallallahu alaihi wasallama kitanga chake kwenye chombo, halafu maji yanajaa kwenye kile chombo. Au vile vile tuliona chakula kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallama anakifanyia baraka, anakiombea dua, kile chakula kinawatosha watu wengi. Na vile vile tukaona katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama namna miti inavyoitwa na Mtume, miti inakuja. Kwa hiyo miujiza ipo katika aina tofauti tofauti. Vile vile tukaona miujiza ya maswali na majibu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anaulizwa maswali, kwa hiyo panatokea muujiza katika kujibu yale maswali. Vile vile ndugu zangu katika imani, kama tulivyoona muujiza katika kuwaponyesha watu ambao wana matatizo mbalimbali mbalimbali. Vile vile tunaona leo Mwenyezi Mungu akipenda tutaona miujiza ya dua ambayo ilimfikia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa wale ambao alikuwa akiwaombea dua. Muujiza unatokea kwa wale ambao waliombewa dua na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiomba dua katika kitu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkubalia maombi yake katika kile kitu, na vile vile ikiwa atamwombea mtu kama alivyokuwa akisema Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma wa arda, anasema ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akimwombea mtu dua nzuri, basi ile dua inamfikia yule mtu pamoja na familia yake na watoto wake na kizazi ambacho kitachozaliwa, ile dua baraka zake zinawafikia wale watu. Allahu akbar. Hii vile vile ni aina ya miujiza ndugu zangu katika imani. Tukianzia na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa arda. Anas anasema ya kwamba qalat ummi, amesema mama yangu, mama yake na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ambaye anaitwa Ummu Sulaim. Mama yake na Anas anaitwa Ummu Sulaim. Huyu mwanamke Ummu Sulaim radhiyallahu anha siku moja alisema, ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, khadimuka Anas ud'u Allah ud'u Allahu lahu. Ya Rasulullah, Anas huyu hapa mfanyakazi wako, ud'u Allah lahu, muombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwombea dua Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Katika dua aliyoiomba akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fihi. Allahu akbar. Maneno matatu, dua aina tatu ameombewa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Na Anas alikuwa ni mtoto mdogo, mtoto mdogo sana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoka Maka anaelekea Madina. Kipindi hicho ndugu zangu katika imani, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kufika katika mji wa Madina, babake na Anas ibn Malik ambaye anaitwa ni Maliki alikuwa ni mlevi sana, anapiga pombe gongo nini. Sasa akasikia ya kwamba mtume mpya ambaye amekuja anakataza pombe, na yeye pombe ndio ilikuwa ulevi wake, yani ndio starehe yake. Akasema hapana, huyu mtume hanifai. Akatoka Madina akaelekea katika njia ya Sham. Kufika mbele huko kifo kikamkuta, akafa babake na Anasi hali ya kuwa si Muislamu. Anasi kipindi hicho ni mtoto mdogo. Akatokea Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardah, akaambiwa, akamfuata mama yake na Anas bin Malik radhiyallahu anha, akamwambia kwamba mimi ninataka nikuchumbie, mimi ninataka nikuoe. Angalia wanawake ambao walilelewa katika malezi bora, ndugu zangu katika imani. Anasema Talha, wewe sio mwanamume wa kukataliwa, lakini tatizo Mimi ni Muislamu na wewe si Muislamu. Allahu Akbar. Angalia majibu ya mwanamke, sio wanawake wa zama tulizonazo ndugu zangu katika imani. Mwanamke Muislamu, binti wa shekhe, anachukuliwa na makafiri, anapigwa mamimba, anazalishwa asubuhi na jioni, wala mzazi wake hana habari, wala mama yake hajali, ndugu zangu katika imani. Lakini huyu mwanamke anasema tena, angalia mwanamke ambaye mume wake ameshafariki huko, ameshakuwa ni Muislamu, anasema mimi ni mwanamke ambaye ni Muislamu, wewe si Muislamu. Muislamu na ambaye si Muislamu hawawezi wakakaa sehemu moja. Allahu Akbar. Abu Talha anamwambia sasa cha kufanya nini? Ummu Sulaim mama yake na Anas bin Malik radhiallahu anha anamwambia nenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ukamwambie habari yako. Akamwambia kwamba ukiingia katika Uislamu ndiyo itakuwa mahari yangu. Allahu Akbar. Angalia wanawake wacha Mungu ndugu zangu katika imani, sio wanawake wa zama tulizonazo, mtu mpaka kuolewa ni malaki na malaki, wengine wanafika mamilioni. Ndoa yenye mahari kubwa haina baraka ndani yake ndugu zangu katika imani. Angalia masahaba wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaishi na wake zao kwa sababu gani? Kwa sababu mahari ilikuwa ni ndogo. Angalia mahari ambayo alikuwa akiolea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia mahari ambazo waliolewa mabinti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pesa ndogo ndugu zangu katika imani, kiwango kidogo. Baadhi ya maswahaba wameoa, mahari ni ndala, kanda mbili ndala ndiyo mahari. Wengine imefikia kuoa ni dakik, yani unga ule wa kukorogea uji, unga wa uji ndiyo mahari. Wengine wanaolewa kwa aya za Qur'ani. Mahari atamfundisha mke wake aya za Qur'ani ndiyo mahari. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, mahari sio lazima iwe pesa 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 pesa, hapana. Vitu ni vingi vya kutoa ndugu zangu katika imani. Lakini angalia huyu sahabia wa kike, mama yake na Anas ibn Malik radhiallahu anha, anamwambia Abu Talha al-Ansari, wewe utapoingia katika Uislamu ndiyo itakuwa mahari yangu. La ilaha illa Allah. Abu Talha anaslim, anakuwa Muislam, anaishi pamoja na mama yake na Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Anas ni mtoto mdogo, anachukuliwa na mama yake, anapelekwa mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah. Maanake baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika mji wa Madina, kila mtu alikuwa anapeleka chochote. Ya Rasulullah, wallahi sina cha kukupa, ni hiki kidogo. Ya Rasulullah, wallahi zawadi yangu hii. Ya Rasulullah, zawadi yangu hii. Na mama yake na Anas ibn Malik radhiallahu anha hana cha kumpelekea Annabii sallallahu alaihi wasallam. Anamchukua mtoto wake anasema, ya Rasulullah, Anas ibn Malik huyo hapa atakuwa anakufanyia kazi. Wako wapi viongozi wa dini ambao wanaheshimiwa ndugu zangu katika imani? Viongozi wa dini wamekuwa hawana thamani. Viongozi wa dini wanadharauliwa, hawapewi heshima yao ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, Anas anaishi katika nyumba ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndio Anas katika hadithi yake anaeleza, anasema nilifanya kazi katika nyumba ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama 10 sinina, miaka 10. Anasi anafanya kazi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama muda wa miaka 10. Mtoto mdogo mpaka Anas anakuwa kijana, anakuwa barubaru, analelewa katika nyumba ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Anas anaeleza nini? Anasema ya kwamba haikutokea siku moja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameniambia, ewe Anas, mbona hujafanya ile kazi? Anas, mbona ile kazi umefanya hivi? Hata siku moja, miaka 10.
La ilaha illallah. Angalia mabosi na wafanyakazi namna wanavyofanyiwa ndani ya majumba ya mabosi, ya matajiri wao. Mfanyakazi akikosea kidogo tu, angalia matusi ambayo bosi wake anamtukana. Ndugu zangu katika imani, umeishi na mfanyakazi muda mrefu, lakini imetokea tu bahati mbaya tu amekosea kidogo tu, labda kashika gilasi, lile gilasi likaanguka chini likapasuka. Angalia matusi ambayo huyu mfanyakazi atapewa. Mbwa, nguruwe, yani matusi yote. Shetani mmoja, we unanimalizia vyombo hapa, unajua thamani yake, ndio maana vyombo vinamalizika ndani, kumbe we ndio unavunja kila siku. Kumbe ni mara moja tu, gilasi moja tu imepasuka tu, muda mrefu uko naye, lakini wema wote wa nyuma bosi anasahau, anaanza na matusi. Matusi yametoka wapi ndugu zangu katika imani? Hizi tabia mnaziiga kutoka kwa nani, hali ya kuwa kiigizo chetu ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mfanyakazi wa kike anapika chakula anaunguza, angalia matusi atavyopewa hapo. Kwambia huyu mfanyakazi ni rofa, hana akili. Mwingine kwambia akili zake hazina akili. La ilaha illallah. Akili amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu wewe unasema kwamba hizo akili alizonazo hazina akili. Sababu imetokea mara moja tu ameunguza. Miaka mingapi anakupikia chakula kisafi, haunguzi. Leo tu imetokea bahati mbaya ameunguza, unamtukana. Ni mbwa, ni nguruwe, hajui kupika, kazi yake ni kuunguza chakula tu. Tabia ya Kiislamu iko wapi ndugu zangu katika imani? Imetokea bahati mbaya, chumvi imezidi tu, angalia matusi ambayo atapewa mfanyakazi hapo. Mwingine anapigwa na vibao, mwenda wazimu, mjinga, rofa we, pumbavu we, huna akili. Mwingine anamvuta yule mfanyakazi wake masikio, ikiwa ni wa kike wa kiume anamvuta masikio, we hauna akili we. Mwingine anapigwa na kibao. Angalia, kila siku unatulisha vyakula vya chumvi nyingi, kumbe ni siku moja, bahati mbaya tu imetokea. Lakini Anas bin Malik radhiallahu anhu anatoa message, anatoa ujumbe Anas bin Malik kuambia matajiri, kuambia mabosi namna gani nitakiwa waishi na wafanyakazi wao, wamuige Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwamba Anas anasema nimeishi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam miaka 10, hakunambia hata siku moja, Anas, ile kazi mbona umefanya hivi? Anas, ile kazi ambayo nilikwambia ufanye mbona hujafanya? Hata siku moja hajawahi. Angalia hizi akhlaqi, angalia hizi tabia ndugu zangu katika imani. Sasa mamake na Anasi anamwambia Mtume, ya Rasulullah, Anasi huyu hapa mfanyakazi wako, muombee dua kwa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameishi na Anasi vizuri, akimtuma katika baadhi ya mambo Anasi anakwenda. Allahu akbar. Akamwambia dua Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allahumma akthir malahu, e Mwenyezi Mungu mzidishie Anas mali zake. Wa waladahu, Mwenyezi Mungu wa mjalie mja wako Anas ibn Maliki awe na watoto wengi. Wabarik lahu fihi, Mwenyezi Mungu na umbariki katika mali yake na umbariki katika watoto wake. Allahu akbar. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema wakati alikuwa anahadithia watu hii hadithi, huyu mkasa Anas sasa anawahadithia matabi'i ambao walikuja baada ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kufariki. Matabi'i ni wale ambao hawakuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walionana na maswahaba ambao walimuona Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Anas ndo anawahadithia.
Anasema kwamba fawallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, inna mali kathir, mali nilizo nazo ni nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa dua ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza wa dua, ndugu zangu katika imani. Katika upokezi mwingine wa Anasi anasema, sifahamu mtu yoyote ambaye alifikwa na maisha yaliyokuwa mazuri kama maisha niliyokuwa nayo mimi kutokana na dua ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema ya kwamba walaqad dafantu biyadayya hataini, nimezika kwa mikono yangu hii miwili, mi'atu min waladi, katika watoto wangu watoto 100. Kwa sababu aliombea dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu amjalie na watoto wengi. Anasema watoto 100 nimezika kwa mikono yangu hii. Katika upokezi mwingine, pamoja na wajukuu zangu, watoto na wajukuu, kabla sijafa watu 100 nimewazika kwa mikono yangu. Na wanasema maswahaba radhiallahu anhum, Anas bin Malik radhiallahu anhu alikuwa na shamba la mitende. Mitende kawaida yake huwa kwa mwaka inatoa tende mara moja kama mazao mengi, yani kwa mwaka mara moja. Lakini shamba la Anas ibn Malik radhiallahu anhu kwa mwaka ilikuwa ni mara mbili, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Kuanzia mwezi wa kwanza yale mazao yanaenda yanakatika, tena mwezi wa 12 tena na mwezi wa 6 tena yanaanza. Kwa mwaka ilikuwa ni mara mbili. Alikuwa na mali nyingi sana Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dua, ya muujiza wa dua wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, hii ni hali ambayo dua namna ilivyofanya kazi, dua ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa Anas ibn Malik. Angalia dua nyingine, muujiza wa dua ambao uliwakuta baadhi ya maswahaba kwa baraka ya muujiza ya dua ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardah, matajiri wa Kiislamu, matajiri wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, Allahu akbar, matajiri ambao wanafanya kazi ya biashara, lengo lao kubwa ni kuutumikia Uislamu ili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iende mbele. Ndugu zangu katika imani, ndio ilikuwa lengo la matajiri wa Kiislamu wa zama za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na sio zama za matajiri tulionao. Ndugu zangu katika imani, watu wanafanya munafasa, watu wanashindana matajiri. Ikiwa imetoka gari ya milioni 100, tajiri mwingine anasema hapana, ngoja mimi nitanunua gari la milioni 200. Huyu akinunua gari la milioni 200, mwingine ananunua gari la milioni 400. Watu wanashindana katika mambo ya dunia. Mtu kanunua gari la milioni 400, baada ya miezi mitatu gari limeharibika, anaweka juu ya mawe, anaagiza gari lingine kutoka Ulaya. Pesa zinavurugika katika njia ambayo hairidhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matajiri wa Kiislamu imekuwa wanadhamini mambo ambayo hayana lolote, hayana chochote, bali ni hasara kwake hapa duniani na kaburini na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, matajiri wa zama tulizo nazo ni wale matajiri wanadhamini mamis Tanzania, wanadhamini mamis Bongo, sehemu ambayo pakiwa maonyesho ya mamisi. Matajiri wa Kiislamu ndio, sio wote, baadhi ya matajiri wa Kiislamu ndio wanajitokeza wanadhamini hayo mambo ya watu kutembea uchi. Ndugu zangu katika imani, matajiri wa Kiislamu wanadhamini mambo ya mipira. Ndugu zangu katika imani, Lakini mambo ya khairati, kudhamini musabaka, watoto kuhifadhi Qur'ani, kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hawaonekani matajiri. Hao matajiri ambao wana mapesa kufanya musabaka, mashindano, watu kuhifadhi hadithi za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, watu hawachangii. Ndugu zangu katika imani, ni hatari. Madhamini watajiri wa Kiislamu kudhamini masemina mbalimbali ya kuwafundisha watu dini yao, watu hawaonekani katika kudhamini, lakini mambo ya kidunia watu wanashindana. Ndugu zangu katika imani, tajiri, ndugu yangu tajiri, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizo mali alizokupa ni mtihani, ni mtihani. Mwenyezi Mungu anakujaribu, fayandhura kaifa ta'mal, Mungu anaangalia utafanya nini katika hizo mali zako. Mungu amekuazima tu. Je, utafanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu au utafanya mambo ya kuwaridhisha wanadamu na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu aliombewa dua na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akawa na mali nyingi, akawa na mali nyingi. Anasema Abdurrahman ibn Auf ya kwamba falau rafa'tu hajara la rajautu an usiba tahtahu dhahaba, kama leti nikinyanyua jiwe hivi, ili ni jiwe sasa nalinyanyua, natarajia kwamba nikiondoa lile jiwe chini nitakuta dhahabu, kwa namna nilivyokuwa na mali nyingi, kwa baraka na muujiza wa dua ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, Abdurrahman ibn Auf mali alionayo aliitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ilikuwa lengo lake. Anafanya biashara, watu wanaenda Sham kwenda mwezi kurudi mwezi, zile mali anaangalia ni sehemu gani katika Uislamu kuna kasoro kidogo, basi zile mali zake anatoa ili Uislamu uende mbele. Ndugu zangu katika imani, matajiri wa hali kama hii, wenye sifa kama hizi wako wapi ndugu zangu katika imani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe leo ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wale matajiri wa Kiislamu mali walizonazo wazitumie katika njia ambazo zinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.